Wanawake karibia wote tunaweza kazi za nyumbani kwa sababu ndivyo tulivyolelewa. Issue ni ile kuikubali kwamba hii kazi ngoja nikaifanye ili inipe hatua. Ndio hicho unachouliza, na ukizingatia wewe umesoma kidogo, una kataaluma kako fulani.
Na mimi nimekubali. Okay.
Ehe.
Mimi nimekubali kwa sababu ninapozidi kukaa nyumbani naona muda unazidi kwenda. Muda haunisubiri mimi, muda unazidi kwenda na umri unaenda. Kwa hiyo mimi naona napoteza time yangu mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo nikaona kabla, yani nikiwa nakaa nyumbani hamna chochote, bora nije nifanye hii kwanza, huenda ndo sehemu ya mimi kuja kunitoa.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, sawa Fatma. Nashukuru umetupa jibu ambalo linaweza kuwafundisha wengine kwamba muda usubiri, unakaa nyumbani, kweli umesoma career yako, any career, wewe umesoma mambo ya nini umesema?
Okay. Accountant.
Accountant. Lakini kuna wengine wamesoma chochote kile ulichosoma.
Accountants.
But una kazi sasa baada ya kumaliza chuo, una kazi? Hauna kazi. Una mpango wa kupata hiyo kazi? Yani kuna any promise unayoiona? Hamna. Ukisikiliza kila mtu analia mtaani, kazi hamna, ajira hamna, kazi hamna, si ndio wimbo uliokuwa sasa hivi umezoeleka.
Eh.
Sasa what are you doing? Unafanya nini? Kwa hiyo Fatma, mimi nachokupongeza kwa kweli, hujataka kupoteza muda zaidi.
Mm.
Umeona fursa na ukajua hii ni fursa ambayo kazi zake sio ngumu, sio mpya, sio ngeni, tumekuwa majumbani tunazifanya.
Mm. Mm.
Badala ya kuendelea kukaa nyumbani kwenu ukizifanya anyway, bado ulivyokuwa nyumbani si ulikuwa unafanya kazi?
Mm. Mm.
Unapika, unafua, usafi na kila kitu, lakini ni bure na muda unaenda.
Eh, eh, kila kitu.
Ukaona uje hapa ugeuze ile nguvu yako, energy ya kufanya kazi hizo za nyumbani, pate chochote.
Eh,
Hilo ndo nakupa pongezi kubwa sana, kwa sababu ni wasichana bado mwamko sio mkubwa sana.
asante. Mm.
Ya wasichana wanakuja kama mnavyowaona. Ukitembelea page ya Wadada Center utaona masuper, mimi nawaita masuper woman, kwa sababu wameamka, wameondoka kwenye fikra za kizamani za kuonea aibu kazi ambayo inaweza kukusaidia, inaweza kukupa hatua.
Mm.
Wao wamejanjaruka wakaona mambo yale ya kusubiria upate bwana akuendeshe maisha, hayo ndio mambo ya kishamba. Hayo ndio mambo ambayo yamepitiwa na wakati.
Mm. Kabisa.
Kwa sababu kuna mambo mengi yanatokea kwenye hayo ambayo sio mazuri. Kwanza ni jambo ambalo kimungu sio zuri, halina baraka.
Mm.
Unatumia mwili wako kwa ajili ya kuishi, sio kitu kizuri. Lakini pia utapata watoto ambao huwezi kuwalea, utapata magonjwa, yani mambo ni mengi.
Mm.
Kwa hiyo hapa hatuendi kuuza utu wetu, tuko hapa tunaenda kuhudumia watu, tena familia.
Mm.
Familia ndio serikali namba 1 duniani ambayo Mungu ameiweka. Watu wote, hata kama ni president anatokea kwenye familia. Kwa hiyo mtu ambaye unaenda kuhudumia familia ni huduma nzuri sana mbele za Mungu.
Mm.
Unatakiwa uifanye kwa uaminifu, kwa bidii, ili Mungu akubariki uende kwenye huduma nyingine zaidi. Kwa hiyo Fatma, karibu na kutakia kila laheri.
Mm.
Kikubwa tu ni kuwa tayari kujifunza, Fatma na wadada wengine kujifunza, si ndio?
Asante. Mm.
Ndiyo.
Kujifunza ni sehemu ya maisha ya mwanadamu ya kila siku. Wadada wana hiyo shida, hawataki kujifunza. Wakielekezwa wamenuna, wamechongoa midomo, wamekasirika, wamesusa, wamebeba mabegi, wameondoka. Unamkomoa nani? Kujifunza ni sehemu ya maisha. Bosi wako anapokukosoa, jifunze, chukulia kwamba nimekuja shule nasoma na nalipwa, si ndio? Yaani bosi anakurekebisha na kufundisha na mwisho wa mwezi anafanyaje?
Mm.
Anakulipa.
Anakulipa.
Uliona wapi? Kwa hiyo tumia akili. Haya, tumemaliza kwa dada Fatma. Asante kwa kushare na sisi story yako.
Asanteni pia.
Karibu sana Wadada Center.
Asanteni sana, nashukuru.
Wadada wengine wenzako uliomaliza nao shule, wengine hata kama hujamaliza nao chuo kimoja, wako huko mtaani hawana kazi, unawaambia nini?
Yaani wadada wenzangu ambao nimemaliza nao chuo
Uliomaliza nao chuo lakini hawajapata kazi, na wengine tu waliomaliza vyuo kibao Tanzania.
wako nyumbani.
Tanzania na vyuo kama vyote, wako mtaani, walikuwa wanasema tu hamna kazi, hamna kazi. Unawaambia nini? Unawashauri nini?
Mi nawashauri kwamba na wenyewe waweze kufika kwenye kituo cha Dada Center, waweze kujipatia kazi zao, wapate mitaji, watoke sehemu walipo waende sehemu nyingine ambayo inaweza ikawatoa kwenye maisha yao.
Au sio? Habari ndio hiyo, au sio?
Eh.
Na unawashauri kwa sababu na wewe ushachukua hatua huko hapa.
Mm.
Sawa eh?
Eh.
Hamna ushauri, yani ushauri mzuri siku zote chukua kwa mtu ambaye anakuonyesha njia kwa mfano.
Eh.
Sio mtu anakuambia fanya hivi wakati hajafanya.
Mm.
Thank you very much. Haya, asante sana.
Asante. Asante pia.
Haya.